Nikusalimie ewe mpambanaji mwenzangu unayepambana siku hadi siku kuhakikisha pato la taifa linaongezeka. Leo niko na wewe nikikuonesha siri za kupaua hidden roof au bati linalofichwa au contemporary roof. Moja ya challenge kubwa sana ni ile ya kuunganisha bati na ukuta. Sasa sisi tulichofanya tumetengeneza kopro ambayo hii sasa itawekwa kama kizingiti na bati litapita chini ya hii kopro na baadaye itasaidia sana katika kutengeneza connection nzuri kati ya bati na ukuta. Hii tumeweka ni wire mesh ambapo tumetengeneza zege zuri tu ambalo tumelichanganya na waterproof. Tunamwaga hapo hilo zege kwenye hii wire mesh ambayo tumeiweka hapo pembeni. Hizo mbao unazoziona hapo pembeni zinawekwa purposely kutengeneza hiyo kopro. Kabla hatujafanya chochote tumepiga plaster ile eneo letu kabla ya kuweka bati, na tunaweka plaster. Hivyo plaster tunaiweka kuzuia kazi zisiwe zinafanyika juu ya bati. Yaani bati likishawekwa basi hapa juu watu wasiwe wanapita pita sana. Hii inalilinda bati lenyewe na inahakikisha kazi inakuwa safi na salama. Baada ya kuweka plaster tumefanya mpaka na skimming kabisa, kwamba hii kazi ya skimming isije ikafanyika wakati tushaweka bati. Na tumeweka skimming kwa sababu upande sisi tutautumia, ni jengo ambalo lina matumizi mengi. Kwa hata kama tunaficha bati, lakini huku kuna watu watakuwa wanatumia kwa kutaka paachwe bila skimming. Baadaye tukaweka bati letu, bati safi kabisa, limepimwa kutoka kwenye kiwanda. Tuliwapelekea vipimo vya kenchi pale kiwandani, wakatukatia bati kulingana na vipimo vyetu vya kenchi. Hii inasaidia sana kwenye hidden roof kuhakikisha kwamba hakuna leakage kwenye maungano ya bati na bati, kwa sababu bati likiwa la moja kwa moja kama hivi linakuwa na uhakika kwamba litakuwa na leakage njiani. Baada ya hapo tutachukua udongo, tutauchanganya na waterproof, tutaziba sasa ile cap yetu, ile kopro ambayo tulikuwa tumeitengeneza kama unavyoona hapo. Sasa hapo tumeshaiziba pamoja na udongo, simenti na waterproof. Baada ya hapo sasa hatua inayofuata ni finishing ya kuhakikisha kwamba hii kopro haitavuja. Hapa tumeweka sign roof product ambayo ni wanaita rain tight, wengine wanaita sika, lakini hii ndio inahakikisha sasa maji hayapiti kwenye hii kopro. Yaani maji yasipopita kwenye hii kopro, maana bati lilipoingia kule chini halitakuja kuoza kwa sababu maji hayafiki. Kinachosababisha saa nyingine bati lioze na kukatika ni kwa sababu maji yanakuwa yanafika kwenye ile sehemu ya bati, na maji yanafika kama usipo ya protect kwa njia hii. Hapa tumeya protect maji yetu kwa kutumia hii product, very efficient product, na imesababisha kazi iwe safi. Hapo njiani tumeweka hiyo kuhakikisha kwamba connection ya haya mabati mawili ni nzuri, na tumehakikisha kwamba bati letu sasa halivuji. Hapa ndipo unakabidhi kazi ya upauaji na unasema kazi ya kupaua imekamilika. Hakikisha unatutafuta.